Lakini uwepo wako wewe pale kazini kutamtoa hofu na kumtoa uoga wa kuendelea kukutafuta. Nachokuomba, rudi kazini, endelea kufanya kazi pindi utatafuta tiba kwa Chumvi Nyingi mwenye fimbo ya ajabu. Maana yeye ndio mwenye uwezo wa kusaidia matatizo yako moja kwa moja. Hiyo ni kinga ya muda niliyokupa.
Chumvi Nyingi?
Ndiyo, Chumvi Nyingi. Mara nyingi huwa sijakosea katika miongozo yangu. Mimi ndo Anu Baba, baba la mababa, yani baba mlezi.
Okay. Sawa.
Vipi mbona mnivuta chemba squad vipi?
Unajua ba mdogo, tukisema ya Kaisari tumwachie Kaisari inakuwa ni uongo. Huu ni msiba ni wa kwetu. Nafikiri mimi na wewe ndio ambaye tunatakiwa tujue huu msiba tunauendesha vipi. So umeona mjomba Chendo, kumeshakuwa na mtafaruku kati ya yeye na mama yangu mimi. Unadhani tunaendesha vipi msiba mjomba?
Ah, yaani unachomaanisha hapa msiba ni wa kwetu sasa. Mimi naye mwanangu.
Ndio.
Ah, sawa. Mimi siwezi kukimbia mwanangu. Vipi unaye bega kwa bega? Vipi? Msikitini ushaenda kule kupeleka habari kwa mashehe? Jeneza ishapatikana.
Ndio ba mdogo, nimeenda mpaka kwa mashehe. Sikujali tabia yangu zewe nilivyo, lakini wamenisikiliza na wamenitii kwa sababu wanasema kifo ni ibada, na tayari nimeshakabidhi mwili, wameshauosha. Tunasubiria mashehe waje tupeleke mwili kustiri malaloni.
Ah, mbona mwili ushaosha? Sawa sawa. Sasa vipi hapa sijaona daftari, mambo michango michango, mimi naona ugomvi tu vipi? Umekaje kaje na hiyo?
Usichokijua ba mdogo, hata hiyo michango unaizungumzia hapa ni kula kulambalamba kushiba imani, yani hakuna kitu ba mdogo. Na tukisema tutegemee hizi pesa ambazo za michango, hatuwezi kuendesha huu msiba ba mdogo.
Ah, kasa ilensa mwanangu. Kako kutulia. Hapa tutakuja kufanya fyapo, tutachachuka, talanduka, tukupeleka msiba vibaya huko. Kwa hiyo hela zote unigee mimi, sawa? Niweke, nitoe asilimia hii katika mboga, hii hapa katika mchele, hii unga, hii kidogo tunafanya hivi kwa sababu kuna kuamka tena tatu. Unajua mambo yako mengi msibani, sawa mwanangu?
Wanasema kwamba pesa ni maua na pesa haina zamana, lakini zamana inapatikanika polisi. Twende ba mdogo.
Kazi.
Nina ombi moja kutoka kwako na ninajua uweze kunipinga. Nina shida ya kuongea na Ruby.
Lakini si unajua tupo msibani.
Najua. Nenda ukaniitie Ruby.
Sawa.
Nimeamua kukuleta hapa na sio kilingeni kwangu kwa sababu ya kulinda usalama wako. Na hivyo ulivyonavyo sio vidonda, ni maumivu tu uliotengenezewa kwa njia za mazingira. Wacha nikutibie.
Asante sana dada kwa kunitibia.
Hiyo ni kazi yangu, usijali. Hapa tulipo, si unafahamu nyumbani kwenu?
Ndio napafahamu.
Basi wewe nenda. Usijali, mimi niko na wewe mpaka utakapoingia nyumbani kwenu.
Wewe naye vipi tunakuja kuvutana huku nyuma? Unajua kama mimi niko msibani hapa?
Sasa kukuvuta ndo tatizo jamani. Mimi kilichonifanya nikuvute huku ni kwamba Kibisa ana shida, anataka kuongea na wewe.
Kibisa tena. Haya, anataka nini?
Jamani, au mengine mimi siyajui. Mfuate Kibisa umuulize ana shida gani na dhumuni gani kuongea nawe, mimi sijui.
Kwanza huyo Kibisa kaja kufanya nini hapa? Na nani alimpa taarifa kwamba kwetu kuna msiba?
Astaghfirullah. Ukisema hivyo Ruby unanikosea. Kwa hiyo na mimi nilokuja hapa kwenye msiba nimekuja kufanya nini? Eh? Kwani kwenye msiba mtu anapewa kadi, anapewa mwaliko, umesikia kicheni party hichi?
Sawa. Sasa mfuate, kamwambie tukutane tulipokutana mara ya mwisho. Na sio kufutana kwenye misiba.
Haya sawa, mimi nitaenda kumwambia. Lakini hiyo mimba ni ya Kibisa au ni ya bwana shemeji?
Wewe tusifuatiliane. Usitake kunijua kiundani. Sawa? Niache, niko kwenye msiba. Nina majonzi. Sasa hayo mambo unayotaka kunifuatilia mengine sitaki. Wewe tu nenda kamwambia Kibisa tukutane mara mwisho tulipokutana basi.
Zimo, Zimo, Zimo. Nimepata malalamiko yenu na wasii muondoke kwenye hiyo dhana na shaka mlizoziweka ndani ya nafsi zenu, kwani zinaweza kuwapoteza mkakosa kupata mwongozo wa kukamilisha jambo letu. Siwezi kuingia katika jambo hilo ikiwa mimi ndo muhusika nilowatuma kazi hizo. Sijahusika na chochote kinachoweza kukwamisha kafara zetu zisitimie. Ninachowasihi, zingatieni taratibu zetu. Kila mmoja afanye majukumu yake vile nilivyokuwa nimemwelekeza. Nitajua mimi nifanye nini ili kujua kizuizi ni nani na nani wanaohusika kufelisha kazi yetu. Hivyo basi, Manka,
Kibisa, mbona tunavutana vutana vichochoroni huku? Wewe kama mimi niko msibani. Na huu msiba unanihusu kabisa, ni dada yangu. Nini unafanya?
Unajua mimi nakupenda kiasi gani mpaka unakuwa unambilivu yule bwana kiasi kile, mimi nakuwa unanitenga kama hivi.
Sawa, umenivuta huku. Nia na mazumuni ya kunivuta huku ni nini?
Mara mwisho nilikuita hapa nikakuzungumzia habari za kukutorosha. Ukunipa jibu kwa umeondoka zako, mpaka sasa hivi nilikuwa nakusubiri uje unipe hilo jibu ndio nitokuitia hapa. Na mimi sio kama nimekuja hapa kwenye msiba eti nihudhurie mazishi yenu. Mimi tukifuata hapa ni kukutorosha.
Kibisa, siwezi kwenda na wewe popote. Siwezi kwenda na wewe popote. Nina msiba wa dada yangu. Bado tena nitoroke nimpe majonzi mamangu. Siwezi. Siwezi kuondoka na wewe.
Nimegundua kitu. Kumbe hata hiyo manoma aliyekuoa ukulazimishwa, ulitaka wewe mwenyewe. Sasa siku hizi za karibu karibu utaishi na mimi, utaki unataka.
Siendi. Siendi popote.
mkono wa mdogo wako ndio funguo tosha tunayohitaji ya kufungulia chumba chenye hazina. Na hiyo hazina si kwa faida yangu tu, ni kwa faida ya wote. Hivyo lizingatie na uhakikishe limekamilika. Wote nadhani mnafahamu kuhusiana na fimbo. Fimbo imenipotea katika himaya yangu. Ilinipasa niende mzimuni, niende kuongea na mizimu ili iweze kutupa msaada. Nimepewa maelekezo na nyinyi nawapa maagizo.
Kila mmoja anapotoka kwenye mizunguko yake usiku, endapo atafanikiwa kuiona fimbo popote, anipe taarifa kwa haraka sana. Naombeni mfanye majukumu kama nilivyoagiza. Nadhani nimeeleweka. Zimo,
Lita,
zimo,
lita,
zimo.
lita.
Hivi wewe huoni kama tuko msibani hapa? Mbona hata mambo ya ajabu?
Mtoto wangu anaendeleaje?
Nilishakwambia sina,
Nitakuzabua, nitakuharibu uso. Sijali tupo msibani. Na nilikwambiaje? Sije mtaani. Sasa nenda dukani uletee kinywaji gani?
sihitaji chochote kutoka kwako.
Utakunywa. Naenda kuchukua na utakunywa.
Hapa najitahidi nitoke nilipofika, sio chochote kilichofanya nitoke nilipokuja, kuna lolote. Mgawa riziki ni mmoja dunia kote, unahangaika kwa waganga tunguli na hizo nyanga, usisumbuke kuniroga, mi shavurugwa na vikoba, kulia mtu kushoto mtu, mbele watu nyuma mijitu, nipo kwenye kifungo kifungo nipo kwenye kifungo kifungo.
Niaje boy?
Fresh.
Kwa mara ya kwanza tulikutana bondeni kule kusmoke. Mara ya pili watu shazi harusi. Sasa hii nashangaa mara ya tatu kwenye msiba. Wewe ni nani kwetu? Na upo hapa kwa ajili ya nani?
Nipo kwa ajili ya Ruby.
Nani yako?
Kwa sasa kichwa changu kina vitu vingi. Subiri kwanza wazike, msiba uishi.
Poa, mimi nitakutafuta hiyo baadaye. Halafu sema kama umepotea nikuelekeze mtaa, maana mimi ni mwenyeji hapa na ni mzaliwa wa hapa.
Mjomba Cheni, hivi ulifikiria utakavyonifanyia vile ndio utakuwa mmaliza? Ndio utakuwa mpata fimbo? Haya sasa niambie, umeipata fimbo baada ya kunifanyia mimi hivi? Sema.
Kama niliweza kuanza hatua za mwanzo, basi hata za mwisho pia naweza kuzifanya. Siwezi kutishika kwa kuwa umekuwa mzimu. Basi nitaweza kumaliza kama nilivyoanza.
Huwezi. Nimekuja kivingine. Kama ulinifanyia mwanzo, sio sasa. Nitahakikisha napambana na wewe mwanzo mwisho. Angalizo, usije ukathubutu kuwafanyia ndugu zangu chochote kibaya, chochote. Niko macho sasa hivi na kutizama wewe. Usithubutu kabla hujaanza na familia yangu, basi anza na mimi.
Hizi shida nazopitia, ina maana Mungu hanioni. Matatizo nayopitia, ina maana mbingu hazinioni. Sitaki kukufuru, Mungu wangu ananiona, Kama kunguru, kisa roho za wanadama. Ni kipi kikubwa haswa mpaka tuanze kurogana? Mukienda kwa mganga nashtaki kwa Maulana. Sawa nimekosa, maana mimi binadamu, wanavyojua kuhukumu tazani makosa hawana, wananiweka